Na misingi mipya. Ukiwa na misingi mipya, ukiwa na misingi mipya. Tuna mipango mingi, lakini mipango hii ili iweze kutimilika lazima tuwe na misingi. Misingi. Sema misingi. Tuwe na misingi itakayowezesha mipango hii kufanya nini? Kutimia. Haleluya. Zaburi sura ya 127 na mstari wa kwanza. Kama nitapata msomaji nitafurahi, nikikosa nitasoma mwenyewe. Zaburi sura ya 127 na mstari wa kwanza. Na mstari wa kwanza.
Imeandikwa, Bwana asipoijenga nyumba,
Imeandikwa, Bwana asipoijenga nyumba,
waijengao wafanya kazi bure.
wanaoijenga hiyo nyumba wanafanya kazi bure. Malizia.
Bwana asipoulinda mji,
Bwana asipoulinda mji,
yeye aulindaye akesha bure.
yeye anayeulinda huo mji. Haleluya.
Amen.
Tumeona kuna mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa kujenga. Mfano wa pili ni wa kulinda. Anasema kama unajenga na Bwana hajahusishwa kwenye kujenga, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Mfano wa pili ni wa kulinda. Kama unalinda nyumba, unalinda geti, unalinda duka, unalinda gari, hulindi wewe, umeweka mlinzi akulindie. Anasema kama Mungu hajahusishwa kulinda, kahusishwa mwanadamu pekee kulinda, napo ni kazi bure. Maana yake nini? Kila tunalofanya lazima Mungu ahusishwe, tena kwa 100%.
Amina.
Lazima Mungu ahusishwe. Usifanye bila kumuhusisha Mungu. Unapoingia mwaka huu, mipango ni mingi na ni mizuri, na wengine tuliandika iko pale tayari madhabahuni. Msingi mmojawapo katika mwaka 2026 iwe ni Mungu kuhusishwa kwenye kila jambo lako, kila jambo lako kumuhusisha Mungu. Muhusishe Mungu katika kila jambo lako. Amina. Amina tena. Kila unachofanya muhusishe Mungu. Unataka kununua kitu, muhusishe Mungu. Unataka kuhamia kwenye nyumba, unataka kuhamia kwenye fremu ya duka, muhusishe Mungu kwanza kabla hujahamia. Muhusishe Mungu kwanza. Mungu ahusike, Mungu atangulie, Mungu alinde, Mungu atunze, Mungu ahifadhi, Mungu ahusike, Mungu ajenge. Sema amina. Kwa kila unachofanya Mungu apewe nafasi ya kwanza. Unaweka mlinzi, mlinzi mkuu awe nani? Awe Mungu. Unaomba ushauri, mshauri mkuu kwenye maisha yako, mshauri mkuu kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, mshauri mkuu awe nani? Awe Mungu. Tafuta ushauri wa Mungu. Mungu atoe ushauri kwenye kila jambo. Mungu ashirikishwe kila jambo. Anasema kama Mungu hatalinda mji, wanaolinda wanapoteza muda bure. Maana yake nini? Uharibifu utatokea na walinzi wako. Ndio maana yake. Uharibifu utatokea pamoja na walinzi uliowaweka. Kwa nini? Hukumpa Mungu kulinda, hukumshirikisha Mungu kulinda, hukumuhusisha Mungu kulinda, hukumshirikisha Mungu kwenye ujenzi, hukumuhusisha Mungu kujenga. Kwa kwenye kila jambo unalofanya, Mungu kwanza, Mungu ahusike, Mungu afanye, Mungu afanye. Mungu akifanya, Mungu akihusika, mambo yako yatakuwa safi, yatakwenda vizuri, yatatimia. Kuna mambo ya kutimia kwa sababu tuliyafanya 26. Cha kwanza tunachotaka kufanya, tunataka tuingie mwaka, tunataka tuishi mwaka huu tukiwa tumebadilisha misingi. Msingi wa kwanza ni kumuhusisha Mungu kwenye kila hatua, kumuhusisha Mungu kwenye kila jambo. Na Mungu chochote atakachosema, geuka, fanya cha Mungu, acha cha kwako. Haleluya. Haleluya. Naeleweka ninachosema? Naeleweka ninachofundisha? Muhusishe nani? Mungu. Watu wa Biblia walikuwa na tabia ya kumuhusisha Mungu hata kwenye safari. Anataka kusafiri, anamuuliza Mungu, niende nisiende? Safari ni ya muhimu, safari ni ya lazima, lakini Mungu ni wa lazima kuliko safari. Anamuuliza Mungu kwanza, niende nisiende? Mungu akisema usiende, walikuwa hawaendi. Hata kama Mungu akasema nenda, bado anauliza, nitumie gari gani? Nitumie njia gani? Niende kwa njia gani? Ukisoma Biblia utaona Mfalme Daudi alikuwa hata maadui wanapovamia taifa la Israeli, anamuuliza Mungu, nikawapige nisiwapige? Yaani adui wamevamia nchi, bado yeye anamuuliza Mungu, hawa maadui niwapige nisiwapige? Mungu akisema kawapige, anamuuliza niwapandie kwa njia gani? Sio niende kwa sababu nina pressure, nina hasira, nina jihadi, nimevamiwa. Anauliza niende, ndio, nenda. Kwa njia gani? Niende kwa njia gani? Niwafuatie kwa njia gani? Niwafuatie kwa njia ipi? Sio tu niende na mimi nikurupuke. Ni kweli maadui ni hatari kuvamiwa, lakini pamoja na kuvamiwa, Mungu kwanza. Mungu kwanza. Pamoja na hali unayopitia, Mungu anasema nini? Pamoja na shida ulionayo, Mungu anataka nini? Mungu anataka utumie njia ipi? Mungu anataka ufanye biashara gani? Mungu anataka ufanye mradi gani? Mungu anataka marafiki wa aina gani? Mungu anataka nyumba ya aina gani? Biashara iwekwe wapi kwa aina gani? Unauliza kwa Mungu ili kufanya kile Mungu anachosema, sio watu wanachosema, sio wewe unachofikiri. Mungu kwanza. Pamoja na akili zetu tutazitumia, lakini Mungu kwanza. Akili zetu ni mbili, sio akili zetu ni moja. Akili zetu ni mbili. Sema amina.
Amen.
Naeleweka?
Amina.
Naeleweka?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jumapili ya kwanza ya mwaka ni lango la kufungulia safari yako ya Jumapili zote, ya wiki zote, ya siku zote katika mwaka huu. Kwa hiyo tunaifungua mwaka huu, tunaufungua katika Jumapili hii ya leo kwa kumsihi Mungu misingi mipya, misingi mipya, misingi mipya. Msingi mpya ambao tunataka tuanze nao ni kumuhusisha Mungu katika kila eneo, kumtanguliza Mungu katika kila eneo. Sema amina. Mungu afanye jambo jipya. Mungu atuumbie moyo mpya, moyo mpya. Weka mkono wako hapa, sema Mungu niumbie moyo mpya. Mungu nifanyie, nipatie moyo mpya, moyo mwingine utakaotembea nami, nitakaoongozwa nao mwaka huu mpya wa 2026. Katika mwaka huu mpya naomba moyo mpya, naomba moyo mpya kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Mungu atangulie, Mungu awe wa kwanza, Mungu awe ramani, awe ramani, awe ramani. Mungu atupe moyo mpya, moyo mpya, sio ule wa 2025, mpya. Sema moyo mpya. Wewe ndio unayejua moyo wa 2025 wa kwako ulikuwaje.
Wewe unajua. Mwingine anasema mwaka 2025 nilikuwa na moyo, lakini moyo unaokatakata tamaa, moyo unaovunjika vunjika moyo. 26 naomba moyo mpya usiokatakata tamaa, usiorudi nyuma, usiovunjika moyo, usiolegea, usioyumbayumba, moyo imara. Nataka moyo imara, moyo unaoweza kukabili simba na dubu, moyo unaoweza kukabili jangwa, moyo unaoweza kukabili hali ya jangwa, moyo unaoweza kukabili hali ya mwaka 26. Mwaka 26 upoje? Mungu anajua. Nipe moyo utakaoweza kustahimili mikiki mikiki ya mwaka huu. Amina moja mbili zinatoka nazo kwa kujisikia. Piga kelele, sema amina. Wewe unasema amina. Amina maana yake na iwe hivyo. Sio kamoja kanatoka kabla wengine hawajaitikia. Wewe itikia hata kama wote hawajaitikia. Tena unaitikia kwa furaha, kwa tabasamu, kwa bashasha. Na ikiwezekana unaitikia unasimama kabisa, wabaki wanakushangaa wewe unataka kutembea vipya mwaka 2026. Sema amina. Haleluya. Sema mwaka huu wa 2026 naomba moyo mpya, moyo utakaohimili mwaka huu. Sema amina. Moyo utakaohimili mwaka huu. Haleluya. Moyo utakao kuvusha mwaka huu. Tunahitaji mwaka huu tuvuke. Tunavukaje kwa ushindi? Mungu atupe moyo mpya unaotembea na sisi mwaka huu mpya. Amina. Amina. Haleluya. Yawezekana una moyo mzuri, lakini ulivurugwa, lakini uliharibiwa, lakini ulipigwa pigwa, lakini ulipondwa pondwa na matukio ya mwaka jana. Tunataka moyo mpya, sio ule uliopigwa pigwa, sio ule uliopondwa pondwa, sio ule ulioraruliwa na shughuli na matukio na hali ya mwaka jana. Tunataka moyo mpya. Sema Mungu nipe moyo mpya, sio ule ulioraruliwa, uliopigwa pigwa, uliopondwa pondwa na matukio ya 2025. Hapana wao, nipe moyo mpya.
Nipe moyo mpya.
Sema amina.
Amen.
Naeleweka?
Amina.
Haleluya. Haleluya. Moyo utakaovuka matukio, utakaovuka ramani dira ya mwaka huu. Utavuka mwaka huu, utavuka mwaka huu. Hata mipango mingine ya mwaka huu sio sawa na ile ya mwaka.